Kwa majina naitwa Lina Mareale, ni afisa ufuatiliaji wa TASAF, lakini leo hapa wilayani Bahi nipo kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TASAF kwenye uzinduzi wa kipindi cha pili cha TASAF 3 awamu ya pili kwenye wilaya hii ya Bahi. Kama tunavyojua, TASAF ni mfuko wa maendeleo ya jamii ambao unatekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini sana. Na hivyo katika awamu hii ya pili hapa wilayani Bahi tumekuja kuweza kuzifikia kaya ambazo hazikuweza kupata nafasi hapo awali katika kipindi cha kwanza kuingia kwenye mpango huu. Kaya hizi tunategemea kwenda kuzifikia katika vijiji 22 kati ya vijiji 59 vya hapa wilayani Bahi, ambapo awali vijiji 37 vilishaweza kuingia kwenye mpango. Na hivyo leo hapa tumeweza kuzindua mpango huu kwa awamu ya pili kwa kutoa mafunzo mafupi kwenye kikao kazi ambapo kimewahusisha waheshimiwa madiwani pamoja na wakuu wa idara, wawezeshaji ngazi ya wilayani pamoja na katibu tawala na mkurugenzi wa hapa. Nia na madhumuni ni sote tuweze kupata uelewa mmoja wa kipindi cha pili cha TASAF katika wilaya hii ya Bahi. Na tunategemea pia kuanzia kesho kwa siku 5 mfululizo kuna wawezeshaji ambao wanatoka kwenye ofisi za kata, baadhi yao kama 19 hivi. Tunategemea kwenda kuwafundisha jinsi gani ya kwenda kuwaibua hizi kaya maskini sana kwenye vile vijiji 22 ili waweze kujaziwa madodoso kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia kishikwambi na hatimaye kuweza kupitishwa kwenye mfumo wetu wa TASAF ambao utakwenda kuchakata na kuweza kupata walengwa watakaoweza kwenda kupata huduma hii katika mpango huu wa TASAF kama ambapo wenzao wengine waliweza kuingia huko awali. Mafunzo haya yataleta matokeo chanya kwa sababu kwanza wote kama wadau wa maendeleo wa hapa wilayani tutatoka na uelewa mmoja kwamba awamu ya pili tunakwendaje, na ndio maana tumeweza kuita hawa wadau na kukaa nao. Na pia tunajaribu kutoa mafunzo kwa siku 5 kwa hawa wawezeshaji wetu ambao ndio wataenda kuwa wataalamu wa kwenda kuziibua zile kaya, waweze kwenda kuziibua zile kaya zenye sifa na isipelekee kuibua kaya ambazo hazistahili kuwepo. Ndio maana tunafanya mafunzo haya tupate wote uelewa pamoja juu ya mpango huu wa TASAF awamu ya pili.
Kwa majina naitwa Blandina John Magawa, diwani wa kata ya Ibugule. Nipende tu kuishukuru serikali kwa kutuletea tena kwa mara nyingine mpango wa TASAF awamu ya tatu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu TASAF ilipoanza mwanzo tulikuwa na vijiji 37 tu, lakini sasa ni vijiji vyote 22 ambavyo vimeingia kwa awamu hii. Lakini pia ni wapongeze tu kwa sababu kuna vijiji ambavyo havikuweza kuingia, lakini pamoja na kata yangu mimi vijiji vyote vitatu havikuwepo, lakini mpaka leo tunakuja kufikishiwa haya mafunzo tayari ni vijiji vyote, ni pamoja na vijiji vyangu vyote vitatu vya kata ya Ibugule. Lakini niwapongeze sana kwa sababu wanaweza kuwasaidia walengwa, watawafikia walengwa. Lakini kundi moja ambalo kimsingi lilikuwa linasahaulika lilikuwa ni kundi la walemavu. Lakini kwa awamu hii na walemavu wameweza kufanikiwa. Lakini pia naamini tutashirikiana kwa pamoja kuweza kuwasaidia walengwa wakaweze kuboresha maisha yao, kwa sababu zile fedha sio kwamba za kwenda kutumia tu kuzichezea. Zile fedha zinatakiwa wajikwamue kiuchumi, ikiwezekana waweze kufuga, walime bustani, lakini pia zitatusaidia kujenga angalau majengo ambayo itajikita kwenye kutengeneza miundombinu ikiwepo afya, elimu, lakini pia na mabwawa, kwa sababu kilio kikubwa vijijini ni mabwawa ya umwagiliaji au unaweza kufuga samaki. Mimi nadhani tunaweza tukatoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa wale walengwa.
Naitwa Nolo Mwinje Mtajira, diwani wa kata ya Chifutuka. Kwanza kabisa nishukuru kikao kazi cha leo cha TASAF ya tatu Kwa kukubali au kwa kutoa mahusiano kwamba kila kata zetu tatu, kata yangu ya Chifutuka haikuwepo kwenye mpango mzima kwa muda wa miaka toka 2014. Lakini kwa kuliona hili na kutuingiza kwenye mpango wa TASAFU, nilipongeza kwa awamu ya 5 na awamu ya 6 kwamba sasa imeunganisha vijiji vyote vya halmashauri ya Bahi, na mafunzo haya nimeyapenda sana, na hakika nitakaporudi kwa wananchi wangu nitawaeleza namna ya mafunzo niliyopata, na tuhakikisha tunapata walengwa haswa ambao wanahusika na hii TASAFU awamu ya 3. Tutapata walengwa wanaohusika, na naamini kabisa tukifika mahali hapa kwenye uchujaji wa majina tutasimamia na tutaona ni watu gani muhimu ambao wanaweza kupata. Niwapongeze sana halmashauri ya Bahi, niwapongeze sana serikali kuu, na niwapongeze sana wananchi wa Chifutuka. Hili jambo mlishalalamikia muda mrefu, hasa TASAFU yaja kwenu kwa vijiji vya Ikumburu, Chifutuka na Magaga. Kaeni mkao wa kura, tujipange, tuone kina nani watakuwa walengo wa TASAFU, basi waingie kwenye mradi huu. Na nashukuru sana kwa kuongea leo na kwa vyombo vya habari kwamba hili jambo lilikuwa linaleta shida sana kwa kipindi cha nyuma, lakini sasa limekuwa vizuri. Mimi niseme tu kwa ujumla kwamba tumeipokea kwa mikono miwili, tutasimamia TASAFU kazi na tutafika mahali tutaungana wenzetu, na niipongeze sana halmashauri ya Bahi. Asante sana.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF 3, kitatekelezwa katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Utekelezaji huo utafanyika kwenye vijiji, mitaa na shehia zote nchini na kujumuisha maeneo ambayo hayakupata fursa hiyo katika kipindi cha kwanza cha utekelezaji ambacho kimekamilika. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF kitafikia kaya milioni 1.45 milioni zenye jumla ya watu zaidi ya milioni 7 kote nchini, hii ikiwa ni nyongeza ya kaya 350,000. Mkazo mkubwa katika kipindi cha pili utawekwa katika kuwezesha kaya zitakazoandikishwa kwenye mpango kufanya kazi ili kuongeza kipato. Aidha, kipindi cha pili kitahakikisha kwamba huduma za jamii zinaongezwa na kuboreshwa ili kutoa huduma na kuendeleza rasilimali watoto hususan katika upatikanaji wa elimu na afya.